2010, Kenya introduced a landmark constitution aimed at gender equality, including the not more than two-thirds gender principle.
Not more than two-thirds of one gender should be in any appointive or elective position. So that's the starting point. Secondly, Kenya is a member state of the United Nations, for example. We also signed up as a government of Kenya to the Sustainable Development Goals, which require that by 2030, we should have, one of the targets there is 50% representation of women in all politics and political and decision-making positions. And thirdly, we are a member state of the African Union, and African Union still has its targets for women's representation at a minimum not less than 30%.
However, over a decade later, the reality falls short. Women makes up only 23.3% of elected officials, still below the mandated 33%.
The burden of disease at home, it is women that face those issues, right? Education, keeping girls in school, keeping children in school and ensuring that they proceed, they progress to the next levels of school. Issues to do with nutrition at home, issues to do with access to clean water, issues to do with budget, issues to do with what my member of parliament, how they will represent. So all of those issues, decisions that are being made without sufficient representation from women or participation from women.
Cultural and patriarchal barriers, particularly in counties like Kajiado, Samburu, and Embu, have slowed progress toward true gender equality. But hope is emerging, led by the grassroots women and initiatives like the Global Affairs Canada Project.
Majina yangu ni Doris Lapatoye, mama miradi, mkaaji wa hapa Maralal. Wasamburu, yani wamejiamini kabisa, hakuna mwanamke ambaye anaweza kutuongoza. Mbeleni sisi, hata mimi wakati nilikuwa shule, nilikuwa naonanga wakina mama zetu. Yani mwanamke hawezi kusimama mbele ya kwa meeting sasa. Ni laana kuamka kusimama mbele ya wanaume. Huwezi ruhusiwa.
Kenya's commitment to gender equality is enshrined in its 2010 constitution, reflecting the global ambition of Sustainable Development Goal number 5, achieving gender equality and empowering all women and girls. The not more than two-thirds gender principle was introduced to ensure that women had a fair share of political representation in public offices. Yet, despite the constitutional promise, gender disparity persists.
Women make up slightly more than 50% of this country's population. And yet, in decisions where about how the budget will be made, for example, about development projects, about issues that affect day-to-day people in their lives, women are represented at just 23%. So we have a problem with that. There is already a problem, right, from a representative democracy point of view.
Hata my mother, my biological mother alikataa. Mamangu mzazi alikataa niende kwa siasa kwa sababu alikuwa anaona ni njia moja ya kukataa, ya kuhepa majukumu ya familia.
Hapo awali wamama kama kina Helen hawangeweza kuja kwa kikao ati nawapee nafasi ya kuongea. Zamani walikuwa wanasimama huko wanaambiwa, "Nyinyi watoto," wanasema "Eyo," wanaitikia. Lakini saa hizi hao wamama wako na nafasi. Hata tukiwa na mbunge anakuja, tunahakikisha kwamba wako na nafasi ya kuja pia ku-air mambo zao.
The 2022 Kenya Demographic and Health Survey, KDHS, reveals alarming statistics of gender-based violence, with 34% of women experiencing physical violence, since the age of 15. In counties like Samburu, Bungoma, and Homa Bay, these numbers are even higher.
As we interrogated, we also found that there were issues to do with politically motivated violence that was keeping women away from violence, sorry, from elections, right? We also saw the issues of negative social norms, right, that still think or believe that women have no role to play in politics and in decision making. Also issues to do with monetization of politics, right? Very, very expensive politics that are run in Kenya. And women without independent finances of their own becomes very, very difficult to address those issues. So these were some of the issues we sought then to say, how do we address in this project that is funded by our development partners, Global Affairs Canada, because they also strongly believe in the issues.
In the remote village of Barusoloi, deep within Samburu, women like Pruline Lekumpai are changing centuries-old cultural norms that have silenced their voices. Through resilience, they are reclaiming their place in shaping the future of their communities.
Kazi yenye imenileta leo huku ni kujipanga na kutafuta kiti cha MCA cha Ang'ata Nanyuki Ward. Ni kulingana na vile hatukuwa tunasaidika. MCA wetu alikuwa ametoka hapa Ang'ata, na huku Lower Ang'ata hatukuwa tunapata chochote. So nikaonelea heri kama mama nisimame nipate kusaidia wamama wenzangu wenye wako huku. Women of Samburu hawezi pewa hiyo chance ya kusimama. Sana sana unaambiwa, wanakuongelelea ulitoka wapi, umezaliwa na nani, background yako, mambo mingi. Mimi kenye ilinisukuma ni kwanza kuketi na mzee mwenye alinioa. Tukaketi na yeye, nikamwambia mimi nataka kuijaribu hii kiti, naona leo wazee wa kwetu hawataki kuijaribu, hebu si wacha nijaribu. Sasa bahati mzuri hakuongea chochote, akanisikiliza poa, tukakula kama kikwetu, kinyumba yetu, ndio akaniambia sasa maybe nitakubali. Juu kama hata na yeye hawezi kubali, singepaswa kuwa huku kuongea. Hiyo uongozi sana sana Wasamburu hawakuwa wanataka. Hata saa hii tukiingia kwa mkutano huwezi ongea mbele ya wazee. Kama ilikuwa ni mkutano ya wazee, huwezi tu amka from nowhere na uongee, hata huwezi pewa hiyo ruhusa. Maybe uongee ukiketi chini kwa culture yetu ya Wasamburu.
But I think women have demonstrated time and time and again that they are, and they get results. So I think now that's slowly changing, and so it's something to invest in. I think women also being economically viable and empowered themselves. So having women businesses, investing into making sure that women are able to contribute economically is another way, because they have their own money. And so a part of that is removing barriers to women participating in terms of getting credit and those kinds of things that are just, there's some low-hanging fruit that we can do here, but there is sort of a long-term trajectory here in making women economically sustainable or empowered so that they can also fund themselves.
Majina yangu ni Doris Lepatoye, mama miradi, mkaaji wa hapa Maralal na Thum Samburu North. Tumeona uongozi ya kina mama ndio inafana sana, kwa sababu mama ndio kila kitu katika familia. Mama ndo anajua uchungu ya mtoto, mama ndo anajua uchungu ya mwana ambao ya wale wamama wa kijiji. 2022 nilisimama kutafuta kiti ya women rep na nikaambiwa ni step down na elders kulingana na challenge ya mambo ya siasa katika Samburu County, na nikaheshimu hawa elders Nika step down na nikaendelea na kazi zangu za community, kuunganisha akina mama kwa mambo ya magroups ya maendeleo. Challenge nyingine tena wamama ambao wanapatanga, utapata madharau kwanza kubwa sana, kwa sababu ukianza kuonyesha sasa vile kuingilia mambo ndani ndani, kusema nataka kutafuta kiti, unafuatana na watu wengine wengi, hata wanasema, "Unaona huyu amekuwa mjuaji." Itakuwa tena challenge kwa familia, kwa sababu hata wengi, hata kama mandugu za mzee wako wanaanza kumshawishi mzee, yaani ule ndugu yao, mwanamke amekuongoza, lakini hawajui wanataka kusaidiwa ili kuonyesha wamama wanaweza kuongoza katika hata kijiji, wanaweza kuongoza katika hata hii kaunti. Uongozi ya kina mama ndio bora hata siku hizi kuliko wa wanaume. Jamii letu la Samburu saizi tunabadilika, kwa sababu kunao hata saizi ambao tunaweza kumuiga kwa hii kaunti yetu, na sifichi uongozi ya Mheshimiwa Naisula sahii kaunti ya Samburu County yashaonyesha ni uongozi ya mama ndio bora kuliko mwanaume.
In Kajiado County, home to the Maasai, women like Marlene Anunda are also breaking barriers.
I started my political journey in 2013 as an MCA of Nkaimurunya Ward, where we are seated. Apparently, I was the only woman. Against 14, I remember there were 14 men and two ladies. Wanawake hawakuwa wameanza kujua hao ni wa kuchaguana, hawakuwa wanajua kuna kuchaguliwa.
Despite financial hurdles and cultural pushback, Marlene remains determined to bring change through political leadership.
Our culture is so bad that mwanamke kazi yake ni kukaa wapi? Jikoni. Mwanamke ukikuja in public, you don't have respect for men. Vitu kama hizo. For my case, if you are not married, if your husband is nowhere to be seen, then you are considered as somebody, yani you are an endangered species. You cannot be left with other women husbands. Unaona? Ni kama wewe utachukua mabwana zao. So if they elevate you to a level, sasa utakuwa umeenda na wao. Yani, I don't know vile wanafikiria, but you see, those are some of the things nimeulizwa mimi mwenyewe. Where is your husband? Tungekupigia kura, lakini kwa sababu bwana yako hatumuoni, wewe hustahili kupata hii kitu. Women don't own properties, especially in Kajiado County. I don't know of any other spaces, but let me say in Kajiado, because I've really walked deep, deep down, and we've had several workshops, seminars, trainings, trying to discuss why we don't have even one nominate, no one elected woman, either as an MCA. At least we start from MCA, other than the woman rep. Because mwanaume hawezi enda kung'ang'ana. Kungekuwa na mwanaume anaenda kung'ang'ana na woman rep, bado hatungepata. So number one is poverty. Number two is fear. Normally tunakuwa harassed. We are abused, even sexually. From the party houses, kupata ticket, kupata hiyo authority certificate to participate in politics. Wanawake tunapitia mambo mengi, ni vile tu watu hawasemi. It's either you surrender, utumike, upewe nini? Ticket. Number two, lazima utoe pesa.
Hapa Masaini kwetu, unapoambiwa, unapokaa na mume wako mjadiliane tutafanya kitu, kuna hiyo familia ingine, sio familia kubwa, the nuclear family. Mpaka tena ukae na wao, ukikaa na wao ndio wakuendorse ama waseme go on. Kwa nuclear family mimi nilikataliwa. Walisema, I'm not in a position to vie. One, Kwa sababu huko mahali bado nimeolewa, kuna mwanaume pia bado alikuwa amesimama. Sasa walikuwa wanasema tumpatie huyu mwanaume nafasi kwa sababu alikuwa wa chama kingine, tumpatie nafasi tuone kama kura zake zitatosha. Wakakataa kwa sababu mimi ni mwanamke. Wakakataa. Baada ya hiyo wakakusanya wazee wa familia kubwa, wakakusanya wa familia ya kutoka mahali nilizaliwa, ya kwamba sifai kusimama kwa hiki kiti kwa sababu ya sikusema historia yangu vizuri, nimeolewa na mwanaume ambaye ni mlemavu. Sasa walikuwa wanaona kama nikisimama kama mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume mlemavu, ninaweza acha huyu mwanaume nifuate wale wanaume ambao wako na nguvu. Hata my mother, my biological mother alikataa. Mamangu mzazi alikataa niende kwa siasa kwa sababu alikuwa anaona ni njia moja ya kukataa, ya kuhepa majukumu ya familia. My father in law ndiye alisimama na mimi. Akasema, kama wale wengine wanatafuta na wanapata, hata yeye anaweza pata. Hata ukija bungeni, saa hizi vile tuko bungeni, kuna changamoto bado, kwa sababu utapata kama hawa ndugu zetu wanataka ya kuwa kama ni hizi committee ambayo wanajua ni committee kubwa kubwa ama nzuri nzuri, kitu kama budget committee, finance committee, lands committee, utapata wame domain, hawataki wanawake wahusishwe katika mambo ya hizo committee kubwa kubwa. Utapata bado hata tukiwa katika uongozi, bado kina mama tumefinywa, hata kama umeteuliwa kuingia katika nafasi ile, bado tumefanya nini? Tumefinywa.
My name's Enda Njeri. I'm a business lady. I am a mother of four. It was not easy to tell me that I want to fight for the MCA in Kirimari. Women, when they are vying, there are so many challenges. Some are very bitter challenges, because even there are some ones that you can be called and you feel that it is as if you'll not come out tomorrow.
Since devolution, Embu elected only two women to its county assembly in 2022, highlighting a clear indicator that struggle for gender parity is an ongoing battle.
Basically, the Embu community is purely patriarchal, that a male-headed community where traditionally and over the years that the community, men and women, have believed that the man is final and he is the head of the family, which is okay. And the women have been left to the kitchen, mainly to do the household chores and to be able to run the families and maybe support the men who maybe go out to fend for the family.
Speaking of political parties, we think as this project, as UN Women and all of our partners, that going forward, even in the next election, that the IEBC should not accept party lists that are not meeting the minimum threshold as demanded by the Constitution. So you cannot have a party list that is coming there and it is 95% men, right? And maybe at that old men, right? So that should already be something we agree on as a country, that if your party list comes and it doesn't address this minimum of the two-thirds gender principle, then the IEBC should reject it.
Initiatives like Global Affairs Canada Project, in partnership with the Uraia Trust and UN Women, are critical in expanding opportunities for women. Through mentorship, leadership training, and financial support, these programs are empowering women to overcome traditional barriers and enter politics.
True, let us receive more trainings as we've been receiving, awareness, even empowering our women, those candidates.
Women's political participation, women's in leadership positions. These are really important things because we know Kenya wants to get to a certain place, and women in leadership are a big part of that. So we'll also support that and making sure that they understand and they claim their political rights.
Embu County Gender Policy. What is the policy addressing?
The gender policy, through the support of UN Women and through the partnership of Uraia Trust Fund, Is geared towards us addressing the myriad challenges that go along with the gender disparities, may it be the negative socio-cultural practices, may it be FGM, which has been outlawed, may it be child trafficking, may it be discrimination, all forms of discrimination against women who are mainly the disadvantaged gender, the opportunities for women also to be able to be allowed to own property and access land is a emotive issue in Embu, and we've seen even traditionally women, when their spouses are dead, they get disinherited, they have children who belong to that family. So in a nutshell, that is what we need, we are seeking to address and to be able to show that all this is anchored in some certain law.
More men are becoming allies in the fight for gender equality, helping to break down long-standing cultural and societal barriers.
Hii mambo ya gender in women in leadership. So hiyo ndio mambo imefanya tukuje hapa tuweze kujadiliana. Unaona ni njia gani ambayo tunaweza fanya ama ni mikakati gani ambayo tunaweza weka tuhakikishe ya kwamba tumemeet the two-third gender rule.
The previous government kuna mwanamke alikuwa impeached. The same same this government kuna mwanamke hata amejaribiwa mara mbili kuwa impeached. Lakini wanaume nimeona ni mmoja tu amekuwa impeached. So still hii inaonyesha hapa kuna shida.
We cannot continue electing somebody on the basis of being a woman so that we fill the gap of a woman in a leadership. No. We need, if it's a woman, we elect him on integrity basis.
Mi ninaona kwamba tukiempower kina mama kupitia trainings, first of all we take the women groups, the cooperative leaders, the chair ladies wa maendeleo ya kina mama, tuwaeke kwa training na wafundishwe vizuri, na sio training ya siku moja, watrainiwe vizuri, alafu the ladder goes up, up, and then turudi kwa hawa kina mama wadogo, the young mothers, sababu unakuta wengine pengine the young mothers unakuta hana bwana, ni mtu tu amejisimamisha, lakini wakionyeshwa hii mambo yote pamoja watakuwa wameshika. And I'm sure tutakuwa tumewalete na tuwaoneshe nguvu zao pahali ziko, na tuone vile tu nimewaambia kwamba there are many than us, that is the truth, but tunawamanipulate kwa mambo ambayo haieleweki.
So I think we need to have a very serious conversation in Kenya about representation and inclusive politics, because what will you discuss about those people if they are not on the table? That's the question we keep asking, right? And so I think that conversation needs to be had, and it needs to be coming from all of us, right? Not just the women rights activists or the gender activists, but from all of us, that as a country, we keep missing a lot by excluding women, by excluding youth, by excluding other marginalized groups from decision making.
Gender equality is not an isolated goal. It intersects with other sustainable development goals, including poverty reduction, improved health outcomes, and better governance. Women in leadership bring unique perspectives that foster more inclusive decision-making.
But equally important is the domestic resources that is going towards ensuring peaceful elections, ensuring that there is civic education that's gender responsive, ensuring that political parties abide by the constitution, and ensuring that we put in place legislation that's going to force political parties to abide by the constitution.
Kenya's journey towards gender equality is far from complete. As Kenya works towards achieving SDG number 5, the voices of women will shape their country's future. The road is long, but each step taken by these courageous women brings the nation closer to true equality. For Culture Quest, I'm Levis Msumba.